Mchongo ambao walikuwa wakiichambua Yanga wanaichambua kimashaka mashaka kwamba inaenda kama iendi, yani hawana uhakika. Wakicheza, tukicheza na watu tukiwafunga wanasema tunacheza na timu dhaifu. Sasa wale wa Mongoli sasa hivi wakae sawa sawa, waiangalie Yanga inavyocheza, inavyoshambulia na inavyofunga magoli yake. Mwangalie mpinzani akifungwa anafungwa kwa wasiwasi, yani timu ambayo inaenda kamkumbe kamkumbe, unajua unaiona. Hata magoli
Lakini Godi, kuna wakati mlikuwa mnaonekana kama mna wasiwasi kwa sababu dakika zilikuwa zinakwenda alafu magoli hayapatikani.
sikuelewa, labda wewe unamaanisha wasiwasi wa aina gani, lakini wasiwasi wetu sisi haukuwepo kwenye engo ya kwamba goli halitapatikana.
Al Merrikh leo tunaona mmewapa nafasi ya kujiamini zaidi na mpaka mmechelewa kukosa goli dakika ya 70, goli bado hamjatikisa nyavu.
Mimi nasema mpira ni dakika 90. Mpira kama ni dakika 90, whatever the case, unaweza ukafunga hata dakika yenyewe ya 90 ya mwisho na ukawini mechi. Kikubwa game plan yako ilikuwa ni nini? Game plan yetu sisi leo ilikuwa ni kuingia kwenye hatua ya makundi. Either tungetoa sare, either tungeruhusu kufungwa sisi hata hilo moja bila, tungeruhusu, lakini muhimu tumefanyaje? Tumeingia kwenye hatua ya makundi. Hayo ndo yalikuwa malengo yetu msimu huu. Kwa hiyo kuwachelewesha ndo vile vile unavyoona kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake.
Godi, kwenu nyinyi imekuwa ni furaha kiasi gani sasa kushuhudia timu yenu inafuzu makundi?
Wallahi mimi nisiseme uongo, hakuna mshabiki na mwanachama wa Yanga ambaye hajafurahia hili tukio. Kwa miaka kuanzia 98 mpaka leo miaka karibuni 25. Yani kwa sisi wengine tulikuwa wadogo wakati Yanga anacheza hiyo final, hiyo hatua ya makundi. Kwa hiyo kwetu ni historia na tunafurahia kuwepo kwenye sehemu ya historia. Tunayo ya kuzungumza, tunayo ya kuhadisia vizazi vyetu na watoto wetu, lakini kubwa kuliko yote, uongozi huu utakuwa umeweka alama kubwa sana. Kaka, sikwambie mtu. Jiulize wamepita viongozi wangapi ambao wana majina makubwa kwenye klabu ya Yanga hawakufanikiwa kuipeleka Yanga kwenye hatua ya makundi ya Champions League ya Afrika. Lakini jina la Engineer Hersi Said, jina la Arafat Haji, Ghalib Said Mohamed, unaona kina Ali Shaban Kamwe, majina kina Privadinho yanaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu, lakini bado yataingia kwenye mioyo ya wanachama wa Yanga. Yani mimi binafsi saa hizi yani siwezi kulala bila kumwombea dua, bila kumwombea kheri Engineer Hersi na uongozi wake mzima, wale viongozi wote ambao unawaona wa kamati tendaji, kuwaombea kheri, Mwenyezi Mungu awaongezee umri mrefu zaidi ili tuendelee kupata matunda mazuri wanachama. Mimi nakwambia kilichobaki kwetu wanachama ni kimoja tu, kulipia kadi.
Godi, kufikiria kwamba kwenda kucheza hatua ya makundi, mnasema malengo yenu yametimia. Kwa level ambayo mmefikia Dar es Salaam Young Africans msimu uliokwisha ilikuwa ni finali. Haudhani kwamba kuweka kwamba malengo yenu kuishia au kufika hatua ya makundi kwenye klabu bingwa ni kama vile ni timu bado inaonyesha kama bado ni timu ndogo au timu dhaifu?
Hapana, kwanza unatakiwa uelewe mashindano yalikuwa mawili tofauti. Yale yalikuwa ni mashindano ya Confederation, haya ni mashindano ya Champions League. Haiwezekani Champions League hujacheza kwa miaka 25 alafu urudi kwenye malengo ya fainali. Huo ni udunduka, yani ambao utakuwa mkubwa sana. Hayo malengo anaweza kawa nayo madunduka, yani hana uwezo wa kuchukua ligi kuu Tanzania bara, anachukuliwa kombe na Yanga alafu anaweka malengo ya kufika semi final ya Champions League. Wewe unaona washawahi kutimiza hilo lengo la kuingia hata semi final ya Champions League? Malengo yanakuwa hivi taratibu. Sisi hatukuingia group stage kwa miaka 25, yamewekwa kwanza malengo ya group stage. Kitakachokuja saa hizi tunapiga ni extra, lakini kwa upambanaji wetu, kwa sababu timu tunazokutana nazo kwenye Champions League ndio zile tulizokutana nazo kwenye Confederation last season. Malengo yanaweza yakaongezeka pale ambapo umefika. Tumefika group stage, tutaongezea sasa. Hapa kwenye group stage inawezekana kwenye uwanja wetu wa nyumbani tusiruhusu mchezo wote kufungwa. Hayo ni malengo sasa ambayo tunayaanzia hapa kwenye group stage. Lakini wakati msimu unaanza, malengo kuu yalikuwa ni kufika group stage. Kwa hiyo subiri, saa hizi si ndio tumeshaingia kwenye group stage. Viongozi watatoa tamko kwa Mkapa pale. Si ndio tunarudi kwenye Champions League, tutarudia kwa Mkapa. Tutacheza hatua ya makundi, hatutataka kuruhusu mchezo wowote kuupoteza huko kutoa sare. Tukichukua alama 9 tayari tuna uhakika wa kuingia robo finali.
Godi, kipi kinafurahisha, 5-5 za kwenye ligi au kufuzu makundi?
Kila kitu kina wakati wake na kila kitu kina muda wake. Ligi kwa sababu tunacheza na timu aina za kimadunduka, 5-5 zina raha yake. Na Champions League kwa sababu tunacheza mabingwa wahusika kwa kila nchi. Kwa hiyo pale ambapo unapiga hatua lazima ufurahi. Si leo tumepiga hatua tunafurahi.
Kesho mtani wako anashuka hapa hapa Azam Complex anacheza na Power Dynamos.
Unasema?
Mtani wako Simba Sport Club anacheza hapa hapa.
Wanacheza? Na wao wanacheza?
Una taarifa Godi?
Mashindano gani?
Klabu bingwa hii.
Klabu bingwa, bingwa wa nchi kwani ni nani?
Bwana.
Sisi tunaulizana.
Kama Madunduka wanacheza Champions League, ligi ya mabingwa, wao wanatoka kama mwakilishi kutoka kwenye nchi gani? Mabingwa wa nchi gani?
Kwani Simba si wanacheza Tanzania hapa hapa?
Mimi ninachoelewa labda kama wanaenda kujifurahisha na wao wawepo tu sehemu ya kwenda kujifurahisha, lakini bingwa wa nchi ambaye anacheza Champions League, ligi ya mabingwa, kashacheza leo na ndio mwakilishi pekee kutoka Tanzania, kwa sababu yeye ndio bingwa.
Kwani Godi wewe hujui kwamba nchi ina uwakilishi wa timu nne, mbili za ligi ya mabingwa na mbili za Confederation?
Wengine wanasukuma gurudumu kaka, wengine wanatusindikiza, wanasindikiza bingwa.
Eh? Ndio wanacheza kesho.
Yani kaka, kama mimi naenda Marekani, wewe unanipeleka airport, ina maana nawe unasafiri? Haiwezekani. Yanga ndo anaenda Marekani, Madunduka na vilabu vingine wanatusindikiza tu airport. Yani wewe kalili hivyo.
Godi, kuna kukaa pamoja kwenye kundi moja ujue.
Waje na kama wana muda huo wanaitamani hilo kundi, waendelee kuliombea. Lakini nakwambia kundi ya Champions League ya Afrika, lakini jina la Engineer Hersi Saidi, jina la Arafat Haji, Ghalib Saidi Mohamed, unaona kina Ali Shaban Kamwe, majina kina Privadinho yanaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu, lakini bado yataingia kwenye mioyo ya wanachama wa Yanga. Yani mimi binafsi saa hizi yani siwezi kulala bila kumwombea dua, bila kumwombea kheri Engineer Hersi na uongozi wake mzima, wale viongozi wote ambao unawaona wa kamati tendaji, kuwaombea kheri, Mwenyezi Mungu awaongezee umri mrefu zaidi ili tuendelee kupata matunda mazuri wanachama. Mimi nakwambia kilichobaki kwetu wanachama ni kimoja tu, kulipia kadi.
Godi, kufikiria kwamba kwenda kucheza hatua ya makundi, mnasema malengo yenu yametimia. Kwa level ambayo mmefikia Dar es Salaam Young Africans msimu uliokwisha ilikuwa ni fainali. Haudhani kwamba kuweka kwamba malengo yenu kuishia au kufika hatua ya makundi kwenye klabu bingwa ni kama vile ni timu bado inaonyesha kama bado ni timu ndogo au timu dhaifu?
Hapana, kwanza unatakiwa uelewe mashindano yalikuwa mawili tofauti. Yale yalikuwa ni mashindano ya Confederation, haya ni mashindano ya Champions League. Haiwezekani Champions League hujacheza kwa miaka 25 alafu urudi kwenye malengo ya fainali. Huo ni udunduka, yani ambao utakuwa mkubwa sana. Hayo malengo anaweza kawa nayo Madunduka, yani hana uwezo wa kuchukua ligi kuu Tanzania bara, anachukuliwa kombe na Yanga alafu anaweka malengo ya kufika semi final ya Champions League. Wewe unaona washawahi kutimiza hilo lengo la kuingia hata semi final ya Champions League?
Msimu ndo
Malengo yanakuwa hivi taratibu. Sisi hatukuingia group stage kwa miaka 25, yamewekwa kwanza malengo ya group stage. Kitakachokuja saa hizi tunapiga ni extra, lakini kwa upambanaji wetu, kwa sababu timu tunazokutana nazo kwenye Champions League ndio zile tulizokutana nazo kwenye Confederation last season. Malengo yanaweza yakaongezeka pale ambapo umefika. Tumefika group stage, tutaongezea sasa. Hapa kwenye group stage inawezekana kwenye uwanja wetu wa nyumbani tusiruhusu mchezo wote kufungwa. Hayo ni malengo sasa ambayo tunayaanzia hapa kwenye group stage. Lakini wakati msimu unaanza, malengo kuu yalikuwa ni kufika group stage. Kwa hiyo subiri, saa hizi si ndio tumeshaingia kwenye group stage. Viongozi watatoa tamko kwa Mkapa pale. Si ndio tunarudi kwenye Champions League, tutarudia kwa Mkapa. Tutacheza hatua ya makundi, hatutataka kuruhusu mchezo wowote kuupoteza au kutoa sare.
kesho.
Tukichukua alama 9 tayari tuna